Nakusikia, ongea. Unasemaje?
Yenyewe nakuuliza, kwa nini umefanya yenyewe umefanya yenyewe ya kibinadamu? Na ushukuru venyewe Asambongo, kama ningewahi kufika hapa eh? Nasema tena ushukuru vile nimekawia kuja, ngali nimekuja mapema. Basambongo wenyewe basinge kuruhusu kafanya yenyewe umefanya. Basambongo basinge kuruhusu.
Sikiliza, hii vita wewe haikuhusu kabisa, sio ya kwako. Hata huyu mjukuu wako kadandia gari kwa mbele tu, vita sio yake.
Yaani mnainama inama tu kuchochea hayo makuni. Naona mmefurahia kabisa yani kukaa hapa jikoni, si ndio? Ndio mambo gani sasa haya? Tumekuja kudai pesa au tumekuja kukaa kupika msibani hapa?
Na kile ulichokiona ndani mle kiache kama kilivyo. Funga mdomo wako kabisa, sitaki kusikia chochote kutoka kwako. Funga mdomo wako, sitaki kusikia chochote kutoka kwenye mdomo wako.
Tunampikia haya, sisi hela zetu tunazipata vipi? Hivi kifo kina taarifa? Swali hilo namuuliza nani? Wewe ulijinadi kwamba hela zipo sehemu salama, huyo mtu namwamini sana, sijui ni na nini? Hivi mnamuelewa kweli wewe? Mnamuelewa huyo? Nauliza nyie au?
Darishta. Darishta. Ina maana unathamini pesa kuliko utu.
We koma wewe, tena ukome.
Kama unajifanya kweli wewe, kweli umekamilika, wewe umekamilika, nenda kamuinue yule pale ndani kalala.
Yeah. Nasi nimetupa kwenye jangwa mwenyewe, sina msaada, ni wewe, ni wewe. Kama ni safina lisinipite, kisemwa kwa ubaya yasinifike.
Oma, shika adabu yako.
Kama ni safina.
Tumekuja kufata pesa, sijaja kupika msibani mimi. Je, pesa zetu tunazipata vipi?
Sasa sikiliza, mwenyewe nimechoka. Subirieni atakapotangaza nani anamdai marehemu.
Unasemaje? Unasema yaani pesa zangu
Unathamini hela kuliko utu.
Jamani, msibani hapa tena nimekwambia ukae kimya.
Hilo
Kimya.
Ina maana na nyie mnafurahia hili lililotokea?
Hapana jamani, sisi bado tufanye swala lini hapo alafu mengine baadaye.
Ndugu bani. Kama shughuli magini haya. Mligombana
Hivi mna akili kweli nyinyi?
Sio mimi.
Yaani tumekuja hapa bado tupike tuwanani huko watu wale. Mna kazi ya kugombana hapa. Hapo na naye dai maskini wa Mungu yupo ndani amelala. Akili zinakuja kweli? Oye gia mashikuluke na yeye jamani.
Bana na yeye mashikolo ndo mimi sikuelewi.
Na ndo hayo. Na ndio maana wanasema bora walinazi kuliko walimwengu. Walimwengu wenyewe ndio hawa.
Wewe koma tena
Bibi mayo, bibi mayo, bibi mayo. Tuliagi jamani, tuliagi.
Mnakosa utu hata kidogo.
Tulia, unadaiwa bado unaweka mdomo.
Hivi nyewe mnakosa utu.
Jamani, mtu unamdai ameshafariki tena ameshakuja kwenye kifo chake jamani.
So mimi
ni wastaarabu jamani. Mbona mnakuwa hivyo? Ndiaibisha bagosho unobengo kuno ko ulubiza hana balirola picha kiini. Mungu wangu jamani, tusamehe kwa sababu hawajui wayatendayo.
Sawa, nishakubali yaishe, lakini mimi na wewe Lili hatujamalizana. Tutamalizana tukimaliza shughuli ya msiba. Yaani hapa napika kwa ajili kwa vile tu kuna watu mbele. Na wewe Msukuma, siku nyingine usiingilie ngoma isiyokuhusu. Siku nyingine utacheza kibwebwe afu kitakutokea puani. Mashikolo mashikolo. Ovyo.
Mngeniambia lakini kwa nini hamkuniambia? Mngeniambia mimi nikamzike dada yangu.
Sasa mdogo wangu pia usinilaumu, hili swala ndio limeshatokea, hebu nyamaza basi.
Lakini kaka, sio vizuri, mnanificha mpaka siku ya msiba sijaenda. Kwa nini mnanifanyia hivi?
Sikiliza kwanza. Haya yote yashapita, yani usianze kurudisha tena nyuma. Unaelewa? Sikiza nikwambie pia, sawa? Haya yashapita. Alafu kitu kingine, unajua wewe hali yako. Tungerudi tungekuwa tumeshakubeba. Sasa
P. P. Hebu nyamaza kwanza. Kitu gani kinakuuliza wewe? Mwanangu, kipi kinakuuliza? Umepigwa?
Baba, dada, mbona mmenificha kwa nini?
Sasa mwanangu, sasa dada, babako mdogo anakubembeleza. Nasikia toka ndani humo. Hutaki kunyamaza. Yule Mungu amempenda zaidi mwanangu. Tunafanyaje sasa? Hebu nyamaza. Umenyamaza? Sikiliza. Sisi sote tutakufa. Hakuna kitachobaki katika dunia hii. Mungu kampenda, kamchukua, kilichobaki ni kumwombea dua. Sio kuendelea kulia hapa. Ni kufuru. Nyamaza. Nyamaza. Basi mzwana, tutaenda kupumzika, wasimama. Basi basi nyamaza basi. Pia nyamaza.
Usiogope tena, usiwe na wasiwasi wowote. Mimi hapa naniona mimi ni bibi yako. Mimi Sambongo, bibi wa mme wako. Wewe sasa ni mke halali, mke halali wa Katamwa, mjukuu wangu. Harusi yenyewe imeshafungwa na baba yako ameshachukua hela. Kwa hiyo sasa imebaki tu wewe nikutengeneze vizuri, nikufanyie mambo mazuri, ndio maana nimekuja. Na alafu kitoka hapo unaenda kwenye honeymoon na mme wako. Yenyewe baba yako amekufanyia mabaya, lakini mimi nimekuja yenyewe kukutoa, na hataweza tena kukufanyia yenyewe amekufanyia. Hawezi tena kuendelea yenyewe anataka kufanya. Nasikia? Sasa basi, nisikilize vizuri. Kukutoa kwenye hapa sio leo wala kesho. Kuna mambo ngutendekesi anatendekenesa mambo yenyewe nikimaliza ndo nakutoa. Sasa hebu mwite kwanza baba yako. Mwite baba yako. Nasema mwite, usiogope, mwite. Aje.
Baba. Baba.
Hey.
Lakini wewe si nilishakwambia kwamba hii vita sio ya kwako. Mpaka unakuja hapa wewe unanifuata nini? Unataka nini kwangu?
Hey. Hey. Yenyewe nilizani na nguvu ya kujitapa tapa pale mbele za watu. Nilijua msito una nguvu. Ngimba. Nimeingia hapa kama kwangu. Sasa unasema menyesi usi. Umesahau kwamba tumelipa mali. Umesahau kwamba umemfungisha ndoa hata mwanaume. Umesahau. Huyu sasa mimi ni mjukuu mkwe. Hey, wakatamwa huyu msebikuti. Mrs. Katamwa. Na karibu hivi tunaenda kwenye honeymoon. Nimekuja kumsalimia mjukuu wangu. Ulijua umeweza. Ule na kubulile basambongo balipo.
Sasa sikiliza. Sitaki kukuona hapa nyumbani kwangu. Toka mara moja. Toka mara moja. Usikanyage tena hapa. Toka. Toka. Afu mkubwa wewe. Chafu wako unaleta hapa. We nani? Nyani mweusi we. Ha. Binti yangu. Yale ni mambo madogo madogo tu ambapo hata mimi naweza nikayakabili yakaisha. Sio na wasiwasi. Yule ni kibirikizi kaja hapa kaleta hali ya hewa chafu. Mimi nimemuona huko nimekuja kumtimua. Jinga mmoja tu yule. Kibirikizi. Kwa huru.
Hakunaga msaada kwenye watu wanawaza kuloga kwenye huku nawaza majanga kwenye kule watu wanateta na baki na story yangu, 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 story yangu.
Pole na kazi mdogo wangu.
Ah, hamna neno kaka.
Kuna jambo nataka tuzungumze kidogo.
Ndiyo kaka.
Naomba unisikilize kwa makini sana. Kuna vitu vinakuja lakini mimi navichukulia mzaha mzaha.
Kitu gani tena kaka?
Sawa sawa. Kuna jeshi limeundwa linataka kuniangamiza mimi na familia yangu humu ndani.
Jeshi tena? Jeshi gani tena?
Oho. Sasa mimi nasafiri kidogo, lakini wewe nitakuachia nyumba hapa na huu mji na kila kitu nakuachia.
Hamna neno kaka.
Kuna siri nataka nikwambie, sijawahi kukwambia hata siku moja. Nisisikie kwa mtu. Siri hiyo baina ya wewe na mimi tu. Nataka nikwambie.
Siri tena? Kaka, mbona unanitisha?
Hata cha kawaida sana. Kila siku uwe unatengeneza chakula unakipeleka chumbani.
Ah, kaka. Sasa huko chumbani si hakutakuwa hakuna mtu. Sasa kule nitakuwa nampelekea naye.
Utachokiona huko ndio siri yako kati ya wewe na mimi tu. Tafadhali, tafadhali tafadhali, hiyo siri naomba uitunze mpaka nitaporudi au mpaka mwisho wa maisha yangu au maisha yako.
Kaka,
Sitaki kusikia kokote. Tafadhali bwana mdogo, sijakuvunjia heshima hata siku moja, wala wewe hujanivunjia heshima. Na kuamini, ndio maana nimekupa siri hii na sitaki nisikie popote pale.
Kaka, mimi nakuheshimu na ninayaheshimu maamuzi yako. Umeniweka hapa nyumbani kwako kama mdogo wako. Mimi niko tayari kwa chochote kitakachokuwa.
Nashukuru sana kusikia hili.
Haya, asante.
Basi uendelee kuishi na maisha mema. Mji na kuachia huu, kila kitu kiko mikononi mwako mpaka siku nitakayerudi.
Sawa kaka, nikutakie kila la heri na kazi njema.
Na wewe uwe na maisha mema hapa.
Haya, asante.
Na kuachia familia, ukae salama.
Nashukuru.
Asante sana.
Nasikia baba umu, mimi ndo nilimsikia umu.
Sauti kabisa.
Yaani ya mtoto wa kike anasema njaa inamuuma umu chumba hiki hiki.
Sasa huyu mwenye chumba mwenyewe hayupo. Ina maana amerudi, asituambie kwamba karudi.
Hapo ndo sijui baba, mimi nilikuwa natoka huku naenda zangu chooni. Sasa nilipopita hapa nikasikia sauti, nikasema kuna nini, ndo nimefika hapa nasikiliza hivi, mimi nikatoka hapa speed kuja kukimbilia kule.
Mwanangu, mimi nishakwambia punguza kubabua. Hiyo mibangi hiyo ndio inayokudhuru. Mimi nishakwambia nenda shamba.
Baba mimi ninachokwambia serious bana, mimi swala hilo
Hakuna kitu hicho. Kwa nini nisisikie hiyo sauti? Hiyo sauti tu usikie peke yako.
Unajua mtu ukishavuta mibangi utakuwa unasikia masauti za popo, unafikiri ni za binadamu.
Haya baba.
Unaona sasa matokeo yake?
Baba, unachokisema uko sahihi, lakini mimi sivuti bange. Mimi nimekwambia kweli, nimesikia sauti ya mtu mzee wangu. Mbona unashindwa kunielewa mzee?
Sauti gani ya chumba kimefungwa? Mwenyewe kaja lini? Karudi lini?
Mimi hilo silifahamu, lakini ndio hivyo, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa naenda hivi, yani nimepita hapa ndo nimeona hivyo, ndio maana nimekuja kukwambia hivyo.
Acha masuala ya bangi hayo bwana.
Haya bwana baba, kama una
Switi yepo mke wangu, kwa sasa na wakati mgumu sana. Yaliyopita ni mengi mke wangu, kama uliyaona, kama hukuyaona, kikweli niliyoyapitia ni mengi tena sana, ila kama kuna makosa niliyoyatenda nikijua na kuna makosa ambayo nimetenda sijui, mke wangu, naomba unisamehe. Nisamehe sana, mimi ni binadamu. Natamani hata ungerudi, pengine ningerekebisha makosa yangu. Natamani hata ungerudi mara moja. Ingekuwa wanarudi, ungerudi, pengine ningejirekebisha vizuri kabisa makosa yangu. Okay, basi. Basi, basi mke wangu, basi. Pumzika tu kwa amani.
Ni wewe. Kama ni safina lisinipite, kisemwa kwa ubaya yasinifike. Kama ni safina lisinipite.
Babako kanifungisha ndoa ukiwa tayari ushatoka duniani. Mimi nimefungishwa ndoa na wewe, wakati huo wewe ni marehemu. Natamani ungekuwa mzima. Ndoa ile inapita, mke wangu ameshafariki.
Shemeji,
Yalo ndani yangu hata siona kuniliwaza, habebe nilo nayo japo kinafiki kunipumbaza. Histori yangu sio.
shemeji, hebu nyanyuka kidogo kwanza. Pole sana.
Asante shemeji.
Nimekutafuta nyumbani, maana nilikuwa na mazungumzo na wewe. Nikaambiwa umekuja makaburini. Lakini kuna kitu kimenivuruga kidogo. Nimeshangaa kuona makaburi ya Kikristo na ya Kiislamu. Kwa hiyo huku yako sehemu moja?
Ndio. Hili ni eneo la serikali. Kwa hiyo upande ule kule kuna makaburi ya Kikristo, upande huu kuna makaburi ya Kiislamu.
Sawa. Lakini kuna kitu nataka nikushauri shemeji yangu. Hivi utalia mpaka lini? Kila siku makaburini. Kuna kipindi inabidi ukubali kwamba huyu ameshatutoka. Uruhusu moyo wako. Unajua nini? Huyu hata unapolia, unapokuja kushinda makaburini kila siku, sio kwamba anakuona. Hakuoni. Kumbuka wewe ni mfu sasa. Alafu usisahau kwamba hatuwezi kukuacha. Ukiniona mimi, ni sasa umemwona yeye. Hebu uruhusu moyo wako basi kuachilia. Uruhusu moyo wako ukubali kwamba tayari ametutoka.
Sawa. Nashukuru. Si una maongezi na mimi? Basi haina shida, mimi tangulia, nitakukuta nyumbani. Namalizia mara moja.
Hapana, siwezi kukuacha hapa. Na hebu jitahidi uruhusu moyo wako. Usio unalia kila siku. Unakuja makaburini kila siku. Hauchoki. Hebu uruhusu moyo wako basi.
Sawa, haina shida.
Umenielewa?
Sawa shemeji, sawa. Sasa si unahitaji kuzungumza na mimi? Tangulia, nitakukuta, tutakuja kuongea. Haina shida, nimekuelewa.
Hapana, mimi siwezi kukuacha hapa. Sema kuna kazawadi nimekuletea. Shika hii. Ile ua nimekuletea. Mpe zawadi wa mpenzi wako, na iwe kumbukumbu kwako, na iwe pia kumsahau. Chukua. Please.
Sawa.
Uswahilini kwetu yani kuna miayusho, kutwa wanarogana, kuna wauni pia ikikutana michepuko, yani fulu kuchambana. Yote tisa mwenzenu yamenikuta, nilipata mchumba ela zagodi kamchukua, sasa amefia ndani nyumbani kwao msijulikani, laogopa kuyasema kwa jirani, nabaki tumi kujifungia ndani, kufa nataka ila sifi cha moto na kipata, yani kweli janga nikifata sheria mina data. Mama njo, kaka njo, niwaone hata kwa mara ya mwisho, mara kubaki no, kinachofata go kuitumikia jera mpaka kifo, mara hakuna msaada, watu wanajua kukaba, Ukiomba msaada utaishia kuchambwa, hakunaga msaada, watu wanawaza kuloga.